CCM oye! Mgeni rasmi oye! Mzee, hutaki kuimarisha muungano au umechoka? Mheshimiwa mbunge viti maalum Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM wa wilaya Singida Vijijini, Mheshimiwa mbunge viti maalum dada yangu Aisha Rose, Mheshimiwa mwenyekiti wa UWT wa wilaya, Mheshimiwa mwenyekiti wa wazazi na viongozi wote meza kuu, viongozi wote tuliohudhuria hapa, naomba kuzingatia itifaki ili kuokoa muda. Akikule kwanya mugukwarele ndio irikola nywele. Singida Vijijini, wana CCM Singida Vijijini wanakuomba uje uungane nao, ushirikiane nao kwenye kuadhimisha wiki hii ya UWT. Akasema haiwezekani, hii lazima niende. Amemwacha katibu mkuu, amekuja Singida Vijijini leo hapa Omokese hivi
Inapendeza.
Seserize koromia rumo ndo ilonde naye. Ndio maana ngonya mwencho yumbi yani reko mwenga ne regio munyamba na anyo unganisha muungano wa. Ha? Ruwa hata hii. Onone ye, onone ye.
Nane, ole, nane,
Onone ye ole.
nane, nane.
Onone ye, onone ye. Onone ye dada. Onone ye muneki. Onone ye mbunge. Onone ye. Lakini nitakuwa ni mchache wa fadhila kama na mimi leo tineje kidodo hayane neliihiye. Leo siku sina mwenyewe bwana. Tumwachie uwanja ajinafasi aseme, atuambie, azungumze ili na sisi tupate ya huko. Si ndio mandegore ndo hao nao? Kwa uchache mimi ndugu zangu, hii siku ya leo nimeipa thamani kubwa sana kwa ustawi wa chama chetu, kwa ustawi wa umoja wa wanawake Tanzania, kama alivyoipa heshima Mheshimiwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM kutoka Zanzibar. Yaani wafikie Zanzibar baba. Leo mmoja kwa mtu wafikie. Tuyo. Vipi ilivyo mbali? Si mbali. Sasa hebu niambie, huyu kaacha. Kwanza kaacha ugeni wa katibu mkuu, akaacha familia yake, akasema nakwenda kwa wana CCM Singida Vijijini. Mtu ndio mkoe makofi. Hapo ndo tunamtendea haki. Akasema nataka nikaungane na wana CCM wenzangu huko Ilongero Mkese. Haya si mapenzi, ni mahaba, si mahaba kabisa haya.
Haba.
Haya ni mahaba yenyewe. Kwenye elimu tumepata madarasa mengi, shule za sekondari na hata shule za msingi. Mimi kwa hilo nasema mama amemjali mwanamke, kwa sababu wanaokwenda kusoma kwenye hizo shule, kwenye madarasa ni watoto waliozaliwa na nani? Na mwanamke. Kwa nafasi hiyo, Mheshimiwa mjumbe wa halmashauri kuu, Mheshimiwa mbunge mgeni rasmi, mimi ninakuomba utufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais wetu, kwa Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama. Alafu mbona kama mnafanana hivi? Ndio hivi kwa kabisa na hisi hao watu hawa ni tumbo moja. Kwa hiyo salamu zetu zinafika moja kwa moja. Mheshimiwa, tufikishie salamu zetu za shukurani, tufikishie asante yetu. Naona mvua inataka kuja, mimi naomba niishie hapo. Ninayo mengi lakini naomba niishie hapo.